Ijayo.
Kuna mtu yuko nyumbani amesikia SHIJIWAZA lakini anajiuliza SHIJIWAZA ni nini? Twende kwenye kirefu cha SHIJIWAZA.
SHIJIWAZA ni shirikisho la jumuiya za watu wenye ulemavu Zanzibar, ambayo ni mwavuli wa asasi za kiraia uliosajiliwa Zanzibar na kuanzishwa rasmi mwaka 2014 kwa lengo la kulinda na kutetea haki za watu wenye ulemavu. SHIJIWAZA inaundwa na jumuiya za watu wenye ulemavu ambazo zimesajiliwa Zanzibar na kwa sasa ina jumla ya wanachama 12 ambao wanafanya kazi zao Unguja pamoja na Pemba. Na kikubwa ambacho SHIJIWAZA inafanya ni kuhakikisha kwamba sasa inaunganisha jumuiya hizi katika kuwa na sauti ya pamoja kwenye kulinda na kutetea haki na maslahi ya watu wenye ulemavu.
Karibuni sana. Bila shaka kuna kitu ambacho leo mmekipanga kuja kumhabarisha msikilizaji wa Bahari FM Radio, watu ambao tayari wako na ulemavu ambao wanataka kusikia SHIJIWAZA inawatetea kitu gani ama kuna kitu gani kinachoendelea kutoka kwa SHIJIWAZA. Uwanjani wenu, karibuni sana.
Asante sana. SHIJIWAZA kipekee sisi hatulali, na hatulali kwa sababu haki za watu wenye ulemavu zinaishi na tunahitaji ziendelee kuzingatiwa katika ngazi zote za maisha. Sasa kwa hivi karibuni kuna tukio kabambe au kuna kampeni kabambe ambayo tuko nayo ili kuhakikisha kwamba inatutengenezea jukwaa la pamoja kuongeza uzingatiwaji zaidi wa haki za watu wenye ulemavu. Sasa katika jukwaa hili kuna mambo mengi ambayo yataenda kuzingatiwa na yataenda kuzungumzwa, na kipekee zaidi ningependa kutoa nafasi kwa meneja miradi kupata wasaa wa kuzungumza kwa kina ili wananchi wapate kuelewa ni kitu gani ambacho tunaenda kukifanya kwa mwezi ujao tu kuanzia Septemba 2.
Kitu ambacho tunaenda kukifanya kikubwa sana kwa mwezi huu wa mwezi unaokuja wa Septemba, tunaenda kuwa na majukwaa ambayo tunayaita CBID Forum au majukwaa jumuishi kwa ajili ya kuzungumzia maendeleo ya watu wenye ulemavu. Na majukwaa haya yatakuwa yanafanyika kwenye ngazi ya mikoa, ambapo kila mkoa utakuwa na siku yake ya jukwaa, na kwa kuanzia tunaanza tarehe 2 ambapo tunatarajia kufanya jukwaa hili kwa mkoa wa Mjini Magharibi, na linatarajiwa kufanyika katika ukumbi wa Idris Abdul Wakil. Na majukwaa haya lengo lake kubwa kwa mwaka huu yana dhamira au yana kauli mbiu ya ushiriki wa watu wenye ulemavu katika siasa na uongozi. Tukiwa tunajua kwamba tuko kwenye mwaka ambao ni mwaka wa uchaguzi, kwa hiyo kuona namna gani jukwaa hili litatumika kujadili changamoto mbalimbali ambazo zina kuta watu wenye ulemavu wanaposhiriki kwenye masuala ya siasa na uongozi, lakini kwa pamoja sasa kuona ni namna gani tunaweza kusaidia watu wenye ulemavu wakaendelea kujitokeza zaidi, lakini wakaweza kushiriki kwenye masuala ya uongozi.
Na umesema hapo litakwenda kufanyika maeneo ya mkoa Mjini Magharibi katika ukumbi wa Idris Abdul Wakili, lakini hujazungumza ni muda gani?
Sawa, itafanyika kwenye ukumbi wa Idris Abdul Wakili kwa Septemba 2, kwa kuanzia kwa mkoa wa Mjini Magharibi, kwa sababu tutakuwa tunayo kila mkoa.
Septemba 2 hiyo, eh?
Tukitoka Mjini Magharibi nadhani tunaenda mkoa wa Kaskazini Unguja. Na jukwaa hili litakuwa linaanza saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Kwa hiyo kutakuwa kuna wadau mbalimbali kutoka kwenye asasi za kiraia, watu wenye ulemavu, jumuiya za watu wenye ulemavu, tutakuwa tuna viongozi kutoka serikalini, tutakuwa tuna viongozi ambao wameshiriki kwenye masuala ya kisiasa, wanawake wenye ulemavu ambao walishiriki kwenye fursa za uongozi na siasa kwa kipindi kilichopita, ili waweze kushare ile experience ambao wameipitia kwenye uongozi wao, ni changamoto gani, je, waliweza kuvuka vipi, ili kuwahamasisha wengine zaidi waweze kushiriki. Na tunatarajia kwamba litafunguliwa rasmi na mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi, lakini kwa mikoa mingine pia tunatarajia majukwaa haya yatakuwa yanafunguliwa na wakuu wa mikoa.
Umezungumza miongoni mwa washiriki kwa maana kwamba ni jumuiya ambazo Zitashiriki jumuiya za watu wenye ulemavu, lakini kuna mtu ambaye hayumo kwenye jumuiya lakini ni mlemavu, ana ulemavu wake, inawezekana yuko nyumbani ama uelewa wa kwake umekuwa mdogo, kwa hiyo hayumo kwenye hizi jumuiya. Yeye inakuwaje ushiriki wake? Au lazima kwanza ajiingize kwenye jumuiya?
Hapana, ushiriki ni wa watu wote wenye ulemavu, watapata fursa ya kushiriki. Sio lazima awe yupo kwenye jumuiya.
Ndio.
Yaani ikiwa tu ni mtu mwenye ulemavu anakaribishwa na ana fursa ya kuweza kushiriki kwa ajili ya kuongeza uelewa zaidi. Lakini kikubwa pia jukwaa hili pia litakuwa na waandishi wa habari na pia tutakuwa tunaruka live kwenye baadhi ya media.
Safia Lehema ambaye ni meneja miradi, lakini sasa kila kitu kinakuwa kina maana yake. Kila kitu kinapofanyika kinakuwa kina maana yake, au tunasema kina lengo. Lengo kubwa la majukwaa haya jumuishi kitu gani? Yani kuna kitu gani ambacho walemavu wanatakiwa kukijua, ama kuna kitu gani ambacho mpaka yatakapomaliza haya majukwaa jumuishi itakuwa kuna elimu ambayo wameipata ndani yao? Lengo kubwa ni kitu gani?
Lengo kubwa la haya majukwaa jumuishi ya watu wenye ulemavu ni kuweza kuwa na sauti ya pamoja inapokuja kwenye masuala ya changamoto mbalimbali, lakini ni fursa gani ambazo wanapaswa kupatiwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo kikubwa tunatarajia baada ya majukwaa haya jamii ipate uelewa mkubwa zaidi juu ya haki za watu wenye ulemavu, lakini vile vile tunatarajia kuwaona watu wenye ulemavu wakiwa wanashiriki kwenye fursa mbalimbali, ikiwemo fursa za kiuchumi, fursa za kisiasa, fursa za kuchanganyika na jamii. Lengo la majukwaa haya ni kuhakikisha kwamba wanashiriki. Lakini majukwaa haya mbali ya kuwa na hili jukwaa ambalo linaleta wadau pamoja kwenye ukumbi wa pamoja kwa ajili ya kujadili, vile vile majukwaa haya yana mitandao yake ya kijamii ambayo kupitia ile mitandao sasa watu wanaibua changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba watu wenye ulemavu, alafu changamoto zile zinapelekwa kwenye vyombo mbalimbali ambavyo vipo kwa ajili ya kuhakikisha zile haki zinapatikana. Kwa hiyo majukwaa haya mbali ya kuwa linafanyika hilo la pamoja, kwa sababu haya ya pamoja yana lengo ya kutuleta pamoja, lakini yana mitandao yake pia ya kijamii ambayo yanaendelea kufanya kazi kila siku kuhakikisha kwamba haki za watu wenye ulemavu zinajulikana. Tunawaona wanashiriki na tunaona wanakuwa ni sehemu ya jamii.
Ukiachana na Bahari FM Radio, kwa maana ya kwamba ni chombo cha habari, tayari mmezungumza na kuna mtu ambaye sasa hivi anasikia, na ni mitandao gani ambayo mnatuma hizi taarifa, kwa maana kwamba watu huyu ambaye hajapata kusikiliza kwenye radio station, yeye maybe akatembelea kwenye mitandao hiyo akapata nafasi ya kuona hizi taarifa, kwa sababu kuna wengine ni wazuri zaidi wa kuperuzi kwenye mitandao.
Asante sana ndugu mwandishi. Sasa hapo tutasaidiana na sisi tunataka tukukaimishe rasmi wewe kuwa balozi wa watu wenye ulemavu kutoka SHIJUWAZA, uwe balozi wetu.
SHIJUWAZA. Naam.
Kwa hiyo utakuwa ukitusemea pia. Tunapatikana katika majukwaa yote ya mitandao ya kijamii. Sijajua kama hii mitandao ya kijamii na majina yake ya Kiswahili.
Twende.
Ndio mitandao ya kijamii ndio Kiswahili chake.
Lakini
Kwa kizungu ni social media.
Yes, yeah.
nikimaanisha kama Facebook kuna nini, kama kuna majina yake ya Kiswahili au ndo hayo hayo tu.
Hapana. Facebook uso wa kitabu.
Kwa sababu lile ni jina la brand, sio rahisi ulikute kwa Kiswahili.
Okay, sawa. Basi kwa mtandao pendwa na Instagram tunapatikana kwa username ya shijuwaza_znz. Facebook ambao pia ni mtandao pendwa, watu wengi wanautumia, tunapatikana kwa username ya shijuwaza_znz. Lakini pia vile vile ukienda YouTube ukisearch shijuwaza _znz utatupata. Ukienda yes, Zanzibar.
Sasa hivi NZ kwa maana kwamba Zanzibar. Okay. Hiyo ni TikTok, hiyo ni Instagram.
Yes, Instagram shijuwaza_znz.
Okay.
Na Facebook pia ni hivyo hivyo shijuwaza_znz. Lakini ukienda kwenye mitandao mingine pia kama Twitter, japokuwa watu wengi hawapendi sana kuutumia, lakini kuna mambo mazuri huko na washajihisha watu pia waweze kujiunga na huo mtandao ili waweze kupata kuhabarika pia.
Okay.
Jina ni hilo hilo shijuwaza_znz. Lakini kuna jukwaa pendwa pia la YouTube.
Yes, wakienda kule waka search.